Naungana vile vile na waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi katika kuchangia hotuba mwelekeo wa hali ya uchumi, mpango wa maendeleo na bajeti kwa miaka hii ambayo imetajwa 2020-2021 hadi 2024, na naunga mkono hoja kwa sababu hotuba hii, mwelekeo huu vile vile una mawazo ya wajumbe wa kamati yetu ya budget, na kusema ukweli tumetoka mbali hadi tumefika hapa, tumetoka mbali kweli, na leo tukapata fursa ya kuipongeza na kuikubali hii hotuba ya Mheshimiwa Waziri. Basi sina budi kuungana naye katika kuunga mkono hoja hii. Isipokuwa na mimi ikiwa kama mjumbe nina wajibu wa kikanuni vile vile kuchangia hotuba hii. Kwanza naanza na sekta ya utalii. Mheshimiwa Naibu Spika, sekta ya utalii bado ni sekta kiongozi kwa mapato, lakini ni sekta kiongozi hata kwa kutoa ajira kwa vijana hapa Zanzibar. Lakini baada ya janga la corona, sekta ya utalii imebadilika perspective yake na context yake. Kwa hiyo sisi serikali kwa pamoja, sisi pamoja na serikali ni lazima kuangalia upya muktadha wa sekta ya utalii unakwendaje. Tulikuwa tunataka kuhamasisha sana utalii, watalii waje kwa wingi, na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imejikita huko, mpango wetu huu umejikita huko, lakini perspective na context ya utalii baada ya janga la corona imebadilika. Kwa hiyo approach ambayo tunaitumia sasa hivi lazima iendane na mazingira ambayo tuna operate right now. Sasa hivi watalii wanaokuja sio wale watalii ambao tulikuwa tunataka waje na waweze kufanya mambo ambayo tulikuwa tumeyaweka kwa ajili ya watalii. Sasa hivi watalii wanaokuja, wanaoingia hapa ni wale watalii ambao tunapishana nao, tunapigana nao vikumbo huko barabarani, tunapanda nao daladala, tunapanda nao bodaboda, tuna wengine sasa wanapangisha hata nyumba, sio hoteli tena, sio rooms tena, sasa hivi ni nyumba kabisa. Kwa hivyo watalii wa sasa hivi wanaokuja ni wale watalii ambao wanataka kustay, yani they are here to stay. Definitely lazima tuangalie utaratibu mpya wa watalii. Lakini si hilo tu, utamaduni mpya unakuja. Sasa hivi unaweza kukutana na watalii hapo wanaranda randa, yani umwelewi, aibu kuzungumza, ni aibu kabisa. Muona Mheshimiwa Waziri ametoa waraka. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaomba waraka ule tupate muda angalau usomwe hapa Baraza la Wawakilishi, lakini vile vile usomwe katika vyombo vyetu vya habari kila mara kuwakumbusha tour operators juu ya maadili ya Zanzibar. Utalii tunautaka, lakini isiwe chanzo cha kubadilisha au kuharibu maadili yetu.